Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mchezo umemalizika hapa, nipo na Malaika wa Simba. Bwana Malaika, upo vizuri?
Niko vizuri, sio vizuri, niko fiti karikiti. Yani niko mambo ni bulubulu, mambo ni mushri mushri, mambo ni bwaga bwaga. Wanasema kwamba gusa unabaki, gusa unapigwa, gusa kimoja bila.
Umemalizika mchezo hapa. Kwako unazungumziaje? Ulikuwa mchezo wa aina gani?
Ani mchezo ulikuwa ni mchezo mgumu kwa sababu kwamba hawa vijana waliahidiwa milioni 300. Milioni 300 kwa ajili ya kumfunga Simba, lakini hawakutambua. Niwaambie sisi Simba na Singida, Singida hata wakiamsha Simba wakiwa usingizini, kila mchezaji ana matongotongo, kila mchezaji ana matongotongo. Singida hata sare hawezi kupata.
Mnamrudie kwamba
Nasema yani Singida hamwamshe Simba usingizini akiwa amelala saa 9 usiku, kila mchezaji ana matongotongo usoni, haoni vizuri, anafanya nini? Hata sare hapati Singida katika michezo 20, tuweke 20 mfululizo, leo, kesho, kesho kutwa, mkucha, Singida zote anafungwa. Wallahi tena.
Yaani leo, kesho, kesho kutwa na hata milele unachotaka kuzungumza.
Maana yangu ni hiyo, kwa sababu Singida tulikuwa tunacheza nayo tunafikiri kwamba tunacheza na Yanga Queens.
Mkiwa mnacheza na Singida?
Yaani tulikuwa tunacheza na Singida tunafikiri tunacheza na Yanga Queens.
Bana Malaika.
Mama yangu mwanamke, mama yangu mwanamke. Tukiwa tunacheza na Singida tunawaza, tunaona kwamba ni Yanga Queens, sio Singida Black Stars. Hey.
Ushindi wa leo waliwekewa pesa nyingi sana Singida. Ili unazungumziaje?
Naomba wakaitapike. Naomba wakaitapuke. Kama hawajala vizuri watapike maji, kama wamekula watapike hizo chips zao au na kuku wao. Lakini kwamba tuliwaambia tokea mwanzo kwamba hizo milioni 300 mnaenda mnaziangamiza. Yaani ni sawa wewe unaona kwamba mtu huyu mgonjwa anakufa anasema tu anapona. Singida ni marehemu kama yule mwingine.
Huu mchezo Young Africans walikuwa wanautolea macho Simba ipate sare ama angalau ipoteze alama tatu kwa namna ambavyo mbio za ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara zilivyo, Malaika.
Ni kweli, na ndio maana tumemfunga Yanga Queens, tumemfunga Singida Big Stars na pia tumemfunga Yanga Africa, na tunawapa taarifa.
Yaani huu mchezo wa leo naomba urudie kwamba huu mchezo wa leo,
Mchezo leo tumewafunga Yanga Queens, tumewafunga Singida Black Stars, tumewafunga Yanga wenyewe.
Kwa hiyo ina maana mmewafunga watu watatu.
Watu watatu. Sasa tunaomba tukutane tarehe 15, wao Yanga wenyewe waungane na RS Berkane na pia nakufa hapo nani kwa Mkapa.
Naomba mrudie kwamba
Hiyo tarehe tunasubiri tarehe 15, naomba waungane Yanga Africa wakachukua ndugu zao Waarabu wale RS Berkane hapo kwa Mkapa, tunawaua.
yaani mechi ya tarehe 15 Yanga waungane na RS Berkane.
Yes, yani kwamba hiyo ni marhaba. Ulikuwa wapi mwandishi habari? Yaani maana yake ndio kusema Yanga Africa tarehe 15 akiingiza timu, akijisumu kuingiza timu uwanjani, na waambia bora waende wakachukua ndugu zao RS Berkane waungane pamoja, lakini bado watachezea kichapo cha maisha.
Yaani Yanga waungane na wakina Kamara pamoja na wakina Aucho wote, lakini watapoteza. Unachotaka kumaanisha Malaika?
Watapoteana vibaya mno, kwa sababu Simba sasa hivi Simba amejeruhiwa, na katika miongoni mwa mtu ambaye amemjeruhi Simba ni huyu Juma Mwiko. Miongoni mtu ambaye amemjeruhi Simba ni huyu Juma Mwiko. Kwa hiyo tuna hasira naye vibaya mno. Tuna hasira naye vibaya mno. Na katika mtu ambaye mimi amenikera safari hii nina watu wawili. Niseme wa kwanza Ally Kamwe.
Nani na nani?
Ally Kamwe namwombea mabaya. Namwombea akilala akiamka, sawa, mdomo wake huo umepinda. Hapana lazima kabisa. Lakini pia namwombea mabaya mtu mwingine ambaye ni Mchome. Namwomba Mchome akilala akiamka akute mguu wake umekatika. Hey!
Umefikia huko?
Wallahi viteni. Watu ambao ni wahofu hawaja kutokea. Wewe Ally Kamwe kuongea Kiarabu. Ally Kamwe kama toka lini Ally Kamwe Kiarabu anakijua? Kuna Mkristo mwingine anaongea Kiarabu. Niwaambie kwamba watake wasitake, mechi ya Simba Sports Club hii imeisha. Tukutane tarehe 31.
Tarehe 31 ukishinda unaenda kukutana na Young Africans, unazungumziaje?
Sasa hiyo hawachezi ng'o, watachagua kati ya hawachezi ng'o finali au hawachezi ng'o kwenye ligi. Wachague wao. Mechi moja hapo wachague wao. Watuambie, kwa sababu lazima finali tunakutana CRDB. Singida hana ubavu wa kunifunga mimi. Sare yenyewe hawezi kutoa. Kwa hiyo nampa salamu Yanga. Atangaze kesho kwamba anachagua kipi kati ya fainali ya CRDB na mechi ya pili ya mwisho ya NBC. Wachague.
Bwana Malaika, umeliona goli la Steve Desse Mukwala?
Ni miongoni mwa magoli bora sana. Na Mukwala nimemzoea.
Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuja sasa hivi wameamka. Mukwala alikuwa amelala, kumbe kuna watu walikuwa wamemlaza, lakini sasa hivi kwamba kaamshwa na kocha Fadlu. Hakuna kocha ambaye mwenye akili nyingi katika nchi kama kocha Fadlu. Mimi hapa nilipo sasa hivi nataka niende kwa kocha Fadlu, kidogo anichotea akili zake kidogo mimi zitumie. Nataka niende kwa Fadlu, hanichotee akili zake na mimi kidogo anitumie, maana hii hali sio mzuri.
Bana Malaika, mapema tu Young Africans, taarifa kwa umma, wamelaani vikali kupigwa kwa mashabiki wao. Wewe unasemaje?
Hapana, hapana, hichi kitu nakipinga sana. Yule mshabiki wa Yanga, yule amevaa jezi ya Yanga, yule ni kibaka, yule ni dereva bodaboda, amepata ajali. Wallahi mamangu mwanamke, nimefanya uchunguzi kwamba yule kijana kapata ajali. Sawa. Sasa wakisema kwamba yule kijana eti kapigwa na Simba, hicho kitu Simba, kila mshabiki wa Simba unayemuona, iwe Tanzania iwe nje ya Tanzania, hana D2 na kuendelea. Simwambie eh? Kwa hiyo hata wewe mwandishi wa habari una D2, na ndio maana unanyoji maswali ya kididi. Kwa hiyo ukisema kwamba yule mshabiki amepigwa, mbona leo ameingia hatujawapiga?
Kwa hiyo taarifa kwa umma Young Africans tuieleweje sasa?
Yanga wanataka kuichafua brand ya Simba Sports Club.
Yanga?
Yanga wanataka kuichafua brand ya Simba Sports Club ambayo ndio timu ambayo Tanzania, Afrika Mashariki na Kati ndio timu ambayo sasa hivi inatizamiwa kwa watu wengi kwamba miongoni mwa timu ambayo inawainua. Sasa wa Yanga wanatumia kigezo cha kuijaribu. Mimi niwaambie hawana uwezo wa kuijaribu, tumewashtukia. Tumewashtukia baada ya kuona kwamba hawa inakuwaje wametuharibia kwenye mechi. Tena wageuka tena.
Washambuliaji ambao tunao wachache sana katika ligi kuu soka Tanzania.
Sio wachache, yani ukimtoa Dese Mukwala, sidhani kama tutapata mwingine anayemkaribia yule jamaa.
Ukitoa Dese Mukwala,
Tukitoa Dese Mukwala, hakuna mchezaji mwingine ambaye mwenye level ya Dese Mukwala. Ahmed Ally hakukosea alivyosema kwamba striker ni refu linajua kufunga.
Kwa ina maana
Jamaa anafunga. Anafunga kwa kichwa, anafunga kwa miguu. Jamaa yuko vizuri kiufupi.
Spidi ya Dese Mukwala tumeona uwanjani anakuwa na spidi sana wa Dese Mukwala. Ndio siri ya mafanikio yako namna moja maana tukimwangalia.
Of course ndio mastrika wote walivyo. Hata tukiangalia mastrika wa Ulaya, kama unafuatilia jinsi anavyofunga Kylian Mbappe, ana spidi kubwa sana, akina Vini, akina Messi, mastrika wote wanakuwa wanacheza vile, lazima wawe na spidi ili kuweza kuwaacha mabeki kwenda kumshambulia golikipa. Kwa hiyo hizi ni mbinu za mastrika. Ni lazima uwe na spidi, ni lazima uwe na nguvu, na lazima ulijue goli.
Singida Black Stars leo hii mzigo ambao wamewekewa mezani ulikuwa ni milioni 300. Hii mzigo wa Singida huu kwa kuna uzungumziaje? Ndio ule ambao umewatokea Pwani leo hii.
Na ndio kilichoathiri hicho. Yaani Singida wangesema waingie uwanjani, wacheze wanavyocheza kawaida na mechi zingine, wangeweza kupata sare au ushindi, kwa sababu ukishaahidiwa kitu, ukifika uwanjani unachokifanya wewe ni kuja kugombana na refari na kuja kucheza kwa nguvu ambazo sio hali yako ya kawaida. Kwa hiyo ukicheza kwa tempa kubwa sana unakuja unakosea, unaelewa? Unakosea, mwisho wa siku unakuwa unapoteza. Lakini angecheza kawaida, wangesema wapishane tu vizuri na mbinu zingine za kimchezo, lolote lingeweza kutokea. Lakini hawa wanakuja kuahidi pesa na nini na kuhamasisha bwana fanyeni hivi, fanyeni hivi. Hawa wanakuja kuharibu mechi kutokana na yeye.